Salimu ndugu msikilizaji na karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima. Jina langu ni Mchungaji Benson kutoka kanisa la CFF maeneo ya Pipeline. Nina furaha kupata nafasi kukuletea ujumbe huu wenye mada Mungu atatenda jambo jipya. Msikilizaji, unapoanza huu mwaka, Mungu anaenda kukutendea jambo jipya, mambo ambayo yalikuhangaisha mwaka uliopita. Mwaka huu hautapata shida kwa sababu Mungu atakutendea jambo jipya. Ndiyo maana nimekuandalia ujumbe huu asubuhi ya leo. Andiko letu ni kutoka kitabu cha Isaya 43 mstari wake wa 18 hadi 19. Isaya anaponena maneno haya, alitamani ama Mungu aliweza kutamani tukaweza kumfahamu yeye jinsi anavyotenda na kila mmoja wetu. Na ndiyo maana akatuma nabii wake ambaye ni Isaya akaweza kufahamisha wana wa Israeli mambo ambayo alikusudia kufanya katikati yao. Mstari wake wa 18, Isaya anasema hivi: msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Isaya wakati huu ananena kwa ajili ya wana wa Israeli, na Mungu aliweza kumtuma ili akaweza kuwapa matumaini wana wa Israeli. Na anawaambia kwamba kuna mambo mengi ambayo waliweza kuyapitia, kuna mambo mazito, kuna uchungu walioupitia, kuna ukosefu ambao waliweza kuupitia. Na kwa hivyo Mungu ili akaweza kuwapa tumaini la maisha akaweza kutuma huyu nabii. Na ndio maana anawaambia kwamba msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani, kwa sababu kuna mambo ambayo huwa inavuta mtu nyuma. Mungu anatarajia kufanya jambo jipya katika maisha ya mtu, lakini kuna mambo ambayo huwa inavuta mtu unapokumbuka yale mambo iliyofanyika, unapokumbuka ya kwamba mwaka uliopita haukufaulu, unaanza kusema kwamba hata huu mwaka huenda nisifaulu. Kwa hivyo Israeli wakawa na mambo ambayo walikuwa wameyapitia. Kwa hivyo Mungu akawaambia kwamba ili muweze kuona jambo ambalo naweza kulifanya, lazima muweze kufanya kitu kimoja, kusahau mambo ambayo mmekwisha kuyapitia. Ni kweli mmepitia katika mapigo, mmepitia mambo ambayo ni ya ukosefu, mmepitia mambo mazito, mambo ya vita, lakini msiyakumbuke hayo mambo na vile vile msiyatafakari. Wakati ndugu msikilizaji, huwa tunaweka mambo ambayo tumeyapitia mazito, mambo hayo huwa inatunyima nafasi ya kuona kile ambacho Mungu anaweza kufanya kwetu. Ni kweli huenda ya kwamba mwaka ambao umepita umekuwa na kilio cha aina fulani, lakini si kumaanisha kwamba utaishi na kile kilio. Tazama, Mungu anafanya jambo lingine. Anasema ya kwamba asubuhi ya leo usikumbuke uchungu ulioupitia, usikumbuke ukosefu ulioupitia, usitafakari vile ambavyo ulivyoumia. Huenda ya kwamba uliachwa na mpenzi wako, huenda ya kwamba ulifungiwa nyumba, huenda ya kwamba ulikosa karo ya shule, huenda ya kwamba ulikosa mambo mengi. Mungu anasema kwamba usikumbuke hayo mambo na vile vile usiyatafakari hayo mambo. Kwa sababu gani? Mungu ambaye amekuwezesha kuvuka mwaka mwingine ana uwezo wa kukupatia mambo yaliyo mapya. Na ndio maana mstari wake wa 19 anasema kwamba tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hutalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Kwa hivyo Mungu akawaambia Isaya ya kwamba wakati hawa watu watakapoacha kukumbuka mambo ambayo ni mazito, mambo waliyoyapitia, huenda kwamba mambo ambayo yanayokuvuta nyuma ilikuwa ni dhambi ambayo ulikosa kuiondoa, lakini Mungu anasema kwamba sasa tazama ya kwamba nitatenda jambo jipya. Mungu yuko tayari akuondolee mzigo uliokuwa nao mzito mwaka uliopita. Mungu yuko tayari akuondolee dhambi ambayo imekulemea mwaka uliopita. Kwa hivyo kile ambacho wewe unafaa kufanya ni kutokumbuka ile dhambi, ni kutokumbuka ule mzigo. Usibebe mzigo wa mwaka uliopita kwa mwaka huu, maana Mungu anakuambia usiikumbuke na hata usitafakari. Lakini wewe ambacho umepatiwa ni kutazama kile ambacho Mungu anachokifanya. Anasema nafanya jambo jipya, sasa linachipuka. Kwa hivyo Mungu anatupatia ahadi ya kwamba hilo jambo ambalo anatazamia kulifanya linachipuka.
Kwa hivyo lazima tuweze kuliona kwa macho. Lazima kila mmoja awe tayari ya kwamba kile ambacho Mungu anachokuja kunifanyia nitakiona kwa macho. Nilikuwa nimekosa, lakini Mungu anafanya jambo jipya, sitakosa na nitaona kwa macho vile ambavyo Mungu ataweza kufanya. Nilikuwa ninalia mwaka uliopita, sitalia tena, na lazima ni jambo ambalo nitaweza kulishuhudia. Kwa hivyo ili tuweze kushuhudia mambo mapya, tuweze kushuhudia jambo jipya, ndugu msikilizaji, ondoa mambo yaliyokuumiza mwaka uliopita. Ondoa mambo ambayo mlikosana na watu mwaka uliopita, ili uweze kupata baraka za Mungu mwaka huu. Ondoa lile jambo ambalo liliweza kukuumiza mwaka huu ambao uliopita. Na ndio maana Mungu anasema kwamba tazama nitatenda. Kwa hivyo ni Mungu ambaye ametuahidi. Ndugu msikilizaji, ahadi hii imetoka kwa Bwana ya kwamba yeye atatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hutalijua? Hutalijua sasa nitafanya njia. Mungu akaahidi ya kwamba nitafanya njia hata jangwani. Jangwani ni kumaanisha kwamba ni kipindi kizito ambacho umekipitia, ni kipindi ambacho umekuwa ukilia, ni kipindi ambacho umekuwa hauna raha. Lakini Mungu anasema ya kwamba atafanya hata njia. Ulikuwa haukuona njia, ulitazamia Mungu aje kwa ajili ya mambo mengine, lakini haukumuona. Mwaka huu Mungu anasema kwamba atafanya njia. Kwa hivyo letu, ndugu msikilizaji, ni kuelewa kwamba Mungu ametupatia ahadi, na ahadi hii lazima atakuja kuitimiliza, ya kwamba atafanya njia hata jangwani, atafanya njia mahali ambapo hauko umepata kazi, Mungu atafanya njia. Ulikuwa umefungiwa, milango mingi ilikuwa imefungika, lakini Mungu atafanya njia. Hakukuwa na njia, ulikuwa unaomboleza, lakini Mungu anasema kwamba asubuhi ya leo nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Mito ya maji nyikani ni kumaanisha kwamba huenda ya kwamba kule nyikani hakuna mito, maana ni area ambayo ni kavu, lakini Mungu anasema kwamba maji itapatikana. Huenda ya kwamba area ambayo ulitazamia Mungu ilionekana kama haiwezekani. Uliomba Mungu lakini ikaonekana kama haiwezekani. Lakini hilo jambo ambalo unaona kama haliwezekani ni ahadi ambayo Bwana ametupatia asubuhi ya leo, ya kwamba atafanya njia. Kwa hivyo ndugu msikilizaji, asubuhi ya leo ni vyema tuweze kuelewa ya kwamba Mungu mwaka huu ametazamia kufanya jambo jipya. Kile ambacho tunaombwa ni kutoweka mambo yaliyotukwamia, yaliyotufanya tukaweza kukwama, yaliyotufanya tukaweza kuomboleza, yaliyotufanya tukaweza kulia, tuiondoe na tuyasahau, na kisha tuweke mawazo yetu na macho yetu kwa Bwana, tuone akitenda mambo yaliyo mazuri. Ndugu msikilizaji, asubuhi ya leo ni vizuri kukumbuka ama ni vizuri kuelewa ya kwamba huyu ni Mungu ambaye amenena nasi. Ni Mungu ambaye ananena pamoja na kila mmoja ya kwamba kile ambacho natazamia mwaka huu Mungu wetu atakuja kukifanya, atakuja kukitenda. Na tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa nafasi ambayo tumepata. Tumeweza kusoma neno lako vile ambavyo Mungu uliwaahidi wana wa Israeli na umetuahidi hata nasi, ya kwamba kuna mambo mapya ambayo unayoyafanya. Mwaka uliopita huenda kuna watu ambao waliweza kuumia nafsini mwao, lakini mwaka huu Bwana, kupitia kwenye neno lako, kuna mambo mapya ambayo Mungu wetu unaenda kuyafanya. Kuna baraka mpya ambayo Bwana unaenda kutubariki nayo katika jina la Yesu Kristo. Mbariki msikilizaji wangu, mbariki kila mmoja wetu, maana ni ahadi yako Bwana ambayo umetuahidi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini.
Shida gani inakusumbua ndugu yangu? Ni lipi gumu linaumiza moyo wako? Mbona umechoka hata huwezi kuendelea? Naona unalia, machozi yatiririka.
Tena omba tu kwa imani, mwachie Yesu, atatenda kwako huyu Yesu. Futa machozi, nyamaza, atakuinua.
Na wewe usiwaze, atatenda, tenda,
Usilie, wewe ni Daudi kwa machooni, atakuinua Yesu kwa wakati wake.
na wewe
Ayeye.
Huyo ni mwimbaji Aniseti Batati na wimbo Atatenda, ambao unatujulisha hata kama imechukua muda, Bwana atatenda. Ni wimbo ambao unaotufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima. Kwa niaba ya mtayarishi wa kipindi cha Kisima cha Uzima, Judy Mung'ori, mimi ni mchungaji Benson kutoka kanisa la CFF lililoko maeneo ya Pipeline. Mungu akubariki na akupe mwaka mpya wenye mafanikio. Amina.
Utafutwa machozi, omba tu kwa imani, mwachie Yesu, omba tu kwa imani, mwachie.